Karibu tena mtazamaji. Michezoni ni kwamba dereva Hussein Malik ameahidi kuandikisha matokeo bora kwenye mbio za dunia za Safari Rally mwaka huu. Hii ni baada ya kuchaguliwa kuwa mmoja wa madereva wa timu ya Betika. Ryan Shah, Andrew Muiruri na Maxine Wahome ni miongoni mwa madereva wengine waliotajwa kwenye timu hiyo na wanajiandaa vilivyo kabla ya mashindano hayo kuanza.
Huku siku zikikaribia kabla ya mashindano ya mbio za dunia za Safari Rally kuanza, kila dereva anajikakamua kuhakikisha kuwa anajiandaa vilivyo ili kuandikisha matokeo bora. Hussein Malik, ambaye gari lake liliharibika kwenye mashindano ya awali kule Naivasha, alipata afueni baada ya kutajwa kwenye timu ya waendeshaji magari wane na kampuni ya Betika. Malik alisema kuwa atajitahidi vilivyo kuhakikisha kuwa ataandikisha matokeo bora kwenye mbio hizo.
We are as prepared as can be.
Na ningetaka kujua,
With rally, you can never be 100% ready.
I want to have your attention. Kama mnakumbuka, saizi ni kama tunafanya recap.
It's either the driver who will develop butterflies, or the navigator, or even at times the car develops butterflies.
When was the first Safari Rally held in Kenya? Kama unajua unasema tumaandike.
But so far we're doing well. The car is ready. We're going to go for a shakedown Sunday and have a feel of the car because we have 2 more weeks to prepare.
1950? 1953, that is correct. And
Alimtaja msaidizi wake Linet Ayuko kuwa nguzo muhimu kwa mafanikio yake, huku wawili hao wakitumia gari aina ya Mitsubishi Lancer Evolution X. Madereva wengine ni Ryan Shah atakayesaidiwa na Ashir Linvani na watatumia gari aina ya Subaru N10 sawia na Maxim Wahome atakayesaidiwa na Chantel Nian. Andrew Muiruri atasaidiwa na Edward Njoroge na watatumia gari aina ya Subaru N12. Hafla hiyo iliyoandaliwa katika uga wa taifa wa Nyayo ilihudhuriwa na waziri wa michezo Amina Mohamed, ambaye aliahidi kuwa serikali inajitahidi vilivyo kuboresha viwango vya mchezo huo humu nchini.
We hope to continue supporting our rally drivers, all the rally drivers, but especially those that are from this country, because we need to nurture their talent, we need to encourage them, and they inspire us all the time.